Yaani hapa Tezo leo kuna mambo, eh? Inaonekana kuna mambo. Basi watu wa Tezo, watu wa hapa Kilifi, kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Kilifi County. Mimi nawashukuru sana kwa sababu tulikuja hapa tukaomba kura zenu mkatupatia, na tukakubaliana ya kwamba baada ya uchaguzi tunaambatana na kufanya kazi kwa pamoja, si ndio jameni? Leo nimefika hapa kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya Kilifi County. Asubuhi ya leo nimeanzisha mradi mkubwa wa Kilifi County kwa sababu naelewa ya kwamba kuna wananchi hawajafikishiwa stima makwao. Leo asubuhi tumeanzisha mradi wa shilingi bilioni 2 kuunganisha manyumba 20,000 mpya kwa huduma ya stima hapa Kilifi County. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Wacha nirudie. Nimesema hivi kwa sababu hii Kilifi kwa muda mrefu imewachwa nyuma kwa mambo ya maendeleo, na nikaamua ya kwamba Kilifi hii haitabaki nyuma tena. Ndio leo nikiungana na gavana wenu na wabunge wenu tumekuja hapa na watu wa Kenya Power na watu wa REREC ili kuunganisha manyumba zenu, nyumba zingine 20,000 kwa muda wa kuanzia sasa mpaka kabla ya mwisho wa mwaka huu. Tutaunganisha nyumba 20,000 kwa huduma ya stima hapa Kilifi County. Sawa? Tunaelewana jameni? Na yale majumba tutaunganisha stima, tutakubaliana na wabunge wenu, tutakubaliana na MCAs wenu, tujue ni sehemu gani haijafika stima, kijiji gani haijafika stima, kwa mama nani hajaifikiwa stima, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba wakati tunaunganisha stima Kenya, pia tunaunganisha stima hapa Kilifi County. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Vile vile mimi pia nataka niwaeleze, ili kuongeza stima ambayo inakuja Kilifi, kwa sababu Kilifi hii sasa ni sehemu kubwa ya viwanda. Viwanda nyingi inaomba leseni kuja hapa Kilifi, kuanzia kule Vipingo kwenda mpaka Malindi. Sababu hiyo, na ili kuongeza stima, mimi leo naenda pale Mariakani ili tuanzishe transmission line ile ambayo italeta stima kutoka Nairobi ikuje hapa Bamburi, ikuje ifike hapa Bomani, ikuje ifike mpaka hapa Kilifi, na baadaye iende Weru mpaka ifike kule Malindi. Mnanielewa jameni? Pale tumeweka tena pesa ya serikali shilingi bilioni 3 kuunganisha stima kwa hiyo transmission line, ili watu wa hapa mupate stima ya kwenda makwenu na mupate stima ya kuendesha mahoteli na stima ya kuendesha viwanda. Tunaelewana jameni? Na hawa wabunge wenu wako na mimi, gavana wenu yuko na mimi, seneta wenu, tumekubaliana ya kwamba wakati huu sio wakati wa siasa, ni wakati wa maendeleo, na tupange tukiwa pamoja. Kilifi hoye! Kilifi tunaelewana jameni? Vile vile mimi nimefika hapa leo, mbali na hiyo mradi ya stima, tumekuja hapa ili tuhakikisha kwamba hii mradi wa affordable housing hii ambayo itawasaidia kuwa na makao mazuri, mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi. Hapa katika mji wenu wa Tezo, plumbers, carpenters, ndio wananchi wa hapa wapate makao mazuri ya kuishi. Tukaleta Mombasa, tukajenga pale Makupa Causeway. Sasa hii inatembea.
Muko? Nataka vijana wa Kilifi na vijana wa Kenya wanisikize kwa makini. Sawa sawa. Mimi nataka niwaambie vijana wa Kilifi na vijana wa Kenya, sisi kama serikali tumewapangia nafasi za ajira, lakini ajira haiwezi kukutafuta nyumbani. Lazima wewe ujitume kutoka nyumbani, ukuje ujipange na kazi ile ambayo tumewapangia. Hapa katika mjengo huu kuna nafasi ya ajira, kuja pangana nafasi ya ajira hapa. Ya pili, tumepanga vile vile, Hassan Joho yuko hapa. Hii bahari ni rasilimali kubwa sana katika taifa letu la Kenya, na tunataka kutumia hii bahari iwe ni kitega uchumi, mahali ambapo tunaweza kutoa samaki, tunaweza kuendesha uvuvi, tutengeneze viwanda ambayo inasimamia uvuvi, vijana wa hapa waweze kuendesha uvuvi, tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuweze kuzalisha uchumi wa sehemu hii na vijana wetu wapate ajira, ndio Kenya isonge mbele ikiwa Kilifi iko katikati yake. Watu hapa mko tayari? Sikizeni bwana. Hapa Kilifi kwenu hapa tunajenga ICT, tunajenga ile inaitwa, tunajenga fish landing site. Mimi nilikuja hapa. Hiyo fish landing site tumeweka milioni 50, milioni 250, na taa hii inaendelea, itakamilika by September. Nyinyi mnanielewa? Tunajenga zingine 5 hapa katika ufuo wa hii bahari. Tukishajenga hiyo fish landing site, vile vile nyinyi vijana wavuvi tunawanunulia boats, fishing boats. Mbali na zile county walinunua, tunawaongezea fishing boats 125. Tuhakikishe ya kwamba vijana wetu wanaweza kwenda baharini siku 5, siku 10, warudi watubebee samaki, tukuje tufanye processing ya hiyo samaki, tufanye value addition, ajira zipatikane, chakula ipatikane, tuzalishe uchumi. Vijana wa hapa Kilifi, mko tayari kwa hiyo kibarua? Muko tayari ama mko tayari bwana? Si nimewaambia mambo ni kujituma, si ndio? Mumeelewa? Sasa tukitoka hapa, fuatana na MP wenu, fuatana na waheshimiwa wenu MCAs, tupangane ndio tuweke mambo ya maendeleo ya Kenya mbele, kwa sababu ndivyo tutasonga pamoja. Tumekubaliana? Jambo la nne, mimi nataka niwaambie hivi. Hii pwani imeteswa sana na mambo ya uskwota na mambo ya kukosekana mpango wa ardhi. Ni kweli ama si kweli? Watu wengi pwani hii wanahangaika na mambo ya uskwota kwa sababu ardhi wanapoishi wengine wako na title deeds lakini hawamo huku. Wananchi ndio wanahangaika, hawana mahali ya kukaa, wanakaa kwa mashamba ambayo wanajiita kwamba ni maskwota. Ni kweli ama si kweli? Na niliwaeleza ya kwamba hii changamoto, donda sugu la uskwota pwani hii, sisi ndio tutaimalizia. Kulikuwa na land question, now we have the land answer. Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana na Kingi hapa, tumekubaliana na Hassan Joho, tumekubaliana na Mvurya, gavana wenu wakiwemo, wabunge wenu wakiwemo, ya kwamba tumetoa pesa ya serikali, nyinyi mtupatie orodha ya mahali ambapo wananchi wanaishi na hawana title deed na ni maskwota, wengine wako na title deeds. Na tumekubaliana mwaka wa kumalizana na hiyo kazi ni mwaka huu wa 2025. Muko tayari ama mko tayari? Muko tayari? The year for sorting out the chronic problem of land squattership in this nation, especially in this coast, is this year of 2025. Because this has been a perennial problem, but we now have the land answer to the land question that has always bothered the people of